Mwanzo 2:21.
Mwanzo 2:20.
Ya utasoma mpaka 22. Nasema Mwanzo 2:21 hadi 22. The book of...
Kisha akatwaa ubavu wake mmoja
Sikiza. Akatoa ubavu wa nani?
kwa Adamu.
Ubavu wa nani? Ubavu ni nini wapendwa? Ni hii moja. Haleluya. Hii moja tu. Can you imagine? Huu ubavu nadhani mshaikula nyama ya mbuzi. Mshaiona mbuzi kichinjwa pale kwa familia, si ndio? Kuna ule ubavu ule huwa unatoka. Wachana na lile lote kama kitabu. Sasa alichukua moja, oneni hii moja hii ndo Mungu alichukua ubavu mmoja, ubavu. Ehe, sikiza maajabu, ndio ujue njia za Mungu sio kama njia zetu. Soma.
Akafunika nyama mahali pake.
Sikiza. Mungu alimpa Adamu usingizi mzito. Sasa huyu ndio Adamu wetu. Adamu naye alipewa usingizi mzito mpaka akatoa mate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alipopewa usingizi mzito, Bwana akatoa ubavu mmoja, alafu akafunika na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Alipofunika na nyama, akatumia ule ubavu. Endelea.
Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke.
Ndio. Hai, hebu tuacheni kwanza, tukaeni tunyamaze, tutafakari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu shangaa. Nataka tushangae kwa pamoja. Yaani Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akachukua ubavu mmoja na kupitia ule ubavu mmoja akatengeneza mwanamke nao. Haleluya. Sio kama mnaona vile Mungu mambo yake ni ya kipekee. Yaani hata hakuamua kutumia sehemu ya nusu ya Adamu. Haleluya.
Amen.
Hakuamua kutumia sehemu ya nusu ya nani?
Ya Adamu.
Ya Adamu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hakuamua kuchukua eti mguu wa Adamu. Haleluya.
Amen.
Aliamua tu kuchukua ubavu wa Adamu, tena mmoja. So ndani ya ule ubavu mmoja kumbe palikuwa na pua ya mwanamke. Ndani ya ule ubavu mmoja kumbe palikuwa na macho ya mwanamke. Ndani ya ule ubavu mmoja kumbe kulikuwa na sauti ya mwanamke. Amina. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mumeelewa wapendwa.
Amen.
Yaani Mungu alichukua ubavu mmoja peke yake wa Adamu na kupitia ule ubavu mmoja akatengeneza mwanamke.
Amen.
Mungu si wa maajabu.
Amen.
Haleluya. So kama anaweza akatumia tu ubavu mmoja wa mwanamke au wa mwanaume, sorry, kumfanya mwanamke. Haya, niambie sasa kwa yule ambaye ako na shida ambayo iko ndani ya mbavu, ambayo imeshinda madawa kupona. Haleluya.
Amen.
Sasa nataka mtu aniambie kuhusu ile tatizo ambayo iko kwa kizazi, uvimbe uko kwa kizazi. Haleluya. Nataka sasa mtu aniambie lile shimo ambalo liko kwenye moyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Aniambie tu kuhusu lile shimo ambalo liko kwenye moyo ambalo limepita uwezo wa binadamu. Je, litapita uwezo wa huyu Mungu wa maajabu? Haleluya. Sasa nataka mtu aniambie yule ambaye ako na shida kwenye mapafu ambayo yamejaa, sijui ni maji, sijui ni gesi, whatever. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka mtu aniambie kuhusu yule mtu ambaye anaendelea kutafunwa na ile kill me slowly. Unajua kill me slowly ni nini? Ile sumu ya kuniondoa pole pole. Kuna kill me slowly na kuna kill me instantly. Bwana Yesu asifiwe. Kill me instantly ni ile yenye mtu anapewa alafu anaondoka mara hiyo hiyo. Na zote hizo nazijua, zishawaipitia huu mwili wangu. Lakini Kristo ni mwamba. Tumpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninajua kile ninachowaambia. Haleluya. Ninaelewa kabisa kile ninachokisema. Jina la Bwana lipewe sifa.